Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baada ya kufanya maandamano kwa muda wa miezi 3 akiwa na wenzake ili kuipinga serikali ya William Samoei Ruto na kutumia mbinu zote kuhakikisha ya kwamba amemuondoa William Samoei Ruto kwenye mamlaka akiwa na wenzake. Hizo juhudi zote ziliweza kugonga mwamba, na pia kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda kwenye mahakama ya kimataifa na kuiandikia barua ili viongozi wa Kenya waweze kuchukuliwa hatua kwa kuhusika kwao kuwaua waandamanaji wakati chama cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya. Lakini sasa baada ya maandamano kukamilika, William Samoei Ruto alimuomba kinara wa Azimio la Umoja waweze kuingia kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea hivi sasa yakiongozwa na Kalonzo Musyoka kutoka kwa upande wa upinzani na upande wa serikali yanaongozwa na Kimani Ichung'wah. Lakini tabia za Raila Amolo Odinga zimeanza kubadilika ghafla kwa sababu ameanza kuhudhuria mikutano ambayo inahudhuriwa pia na viongozi kutoka upande wa serikali wa Kenya Kwanza. Kwa sababu ukiangalia hivi majuzi amekuwa kwenye mkutano ambao ulikuwa umehudhuriwa na Atwoli, na Atwoli alikuwa mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza, lakini wakati Kenya Kwanza iliweza kushinda kura za urais wa mwaka wa 2022, Atwoli alirudi upande wa serikali. Na pia siku ya leo William Samoei Ruto ambaye anaongoza hii kongamano ambayo iko hapa jijini Nairobi aliweza kumtuma naibu wake Rigathi Gachagua ili akampokelee Raila Amolo Odinga wakati alipokuwa anawasili kwenye hili kongamano siku ya leo. Na cha kushangaza ni kwamba Raila Amolo Odinga alifika hapa peke yake, hakuwa na Martha Karua, hakuwa na Kalonzo wala George Wajackoyah ambao ni viongozi wa karibu sana wake Raila Amolo Odinga. Sasa mtazamaji, sijui kuna usaliti hapa ama mambo yanaenda namna gani, kwa sababu hata ukiangalia zile mikutano za kisiri ambazo Raila amekuwa akienda na serikali ya Kenya Kwanza, amekuwa akizienda bila ya hawa viongozi wengine wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kutokana na jinsi ambavyo sasa baba ameanza kubadilika na anaonekana ni kama sasa yuko tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, na ni kama anataka kuwasaliti wale wengine, Martha Karua, George Wajackoyah, kina Eugene Wamalwa na pia Kalonzo Musyoka. Licha na kuwa Kalonzo Musyoka naye pia ni kama ameanza kuwa kigeugeu, kwa sababu anasema sasa William Samoei Ruto wanamtambua kama rais wa nchi ya Kenya. Ni kama kuna kitu fulani ambacho pia yeye Kalonzo ameahidiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuona pia Raila naye ameanza kulalia upande wa serikali. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.